Yes, nakuaje, mambo vipi? Habari gani mtazamaji wa EMP Digital? Ni kwa mara nyingine tena tumekutana na RASCO SEMBO, moja kati ya wasanii ambao ni pendwa sana. Yaani tukiongelea wasanii new generation tunamuongelea RASCO. Watu wananiambiaga wewe ndo baba wa new generation.
Mi nafikiri sio baba, lakini naweza nikasema unajua hamna kitu kizuri kama watu kukuzungumzia kuliko kujizungumzia, unajua.
Yeah.
So kama watu wanaona na deserve katika new generation kuitwa rapper mkali, so ni sawa, kwa sababu nafanya kazi, nachia kazi kali, unajua bwana, na unajua kitu hakiwezi kikaja tu hivi from nowhere. So lazima uweze kupambana kuaminisha watu, so mpaka watu wanaamua kukuita hivyo au wanaamua kukupa jina, so inabidi ulichukue kwa sababu una deserve kuwa hivyo.
Yeah.
Lakini mimi binafsi sijawahi kukaa sehemu au interview yoyote au kwa wanangu au wapi nikaweza nikajiita jina au nikajivika uking au nini, kwa sababu kazi ninazozifanya zinaonekana of course, na mapambano yanaonekana. Kwa hiyo kama watu wanaona na deserve kuwa hivyo, basi sawa. Yeah.
Nyuma kidogo katika midaharo ya hapa na pale kuna ulisi ulikuwa unatolewa, unajua kwamba Twitter kule watu wanadiscuss RASCO ni father wa new generation, lakini father wa new generation ni tag ya country. Hiyo haiwezi kuleta kidogo
Kwanza mimi binafsi ni mtu ambaye nafuatilia sana mitandao, ukiachana na wengine pia wanavyoangalia. Mimi pia ni mmoja wapo wa watu ambao nafuatilia, natizama watu wanafanya nini, mablaza wanafanya nini, new generation inafanya nini, unajua. Kwa hiyo maneno kama hayo yakija, na ukiangalia katika upande wa freestyle, nafikiri hakuna rapper ambaye kama unajiita rapper mkali afu ushindwe freestyle.
freestyle, yeah.
Unanielewa? Unakuwa kama unaangusha hip hop hivi.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba maneno of course yapo yanazungumziwa kwamba mimi mkali, mimi mkali. Mimi naweza nikalala tu nikaamka asubuhi nikaposti nikabana mimi mkali.
Ni mkali, yeah.
Umeelewa? Sidhani kama kuna mtu atakushikia panga au rungu. Kibaya ni kukiuka masharti ya nchi. Umeelewa? Lakini mimi naweza nikaamka asubuhi nikasema wewe sio mkali, bana mimi ndo mkali. Bana oya, leo nasimamisha mji. Unaelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na vinaendelea kuwepo na vitaendelea kuwepo, kujigamba kupo. Lakini mimi ninachokifikiria ni washauri tu wenzangu kwamba hamna kitu kizuri kama kuzungumziwa kuliko kujizungumzia.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo acha watu waongee, acha mashabiki wakuone kwamba una deserve kuwa hivi, kuwa hivi, wewe mkali wa freestyle. Sio lazima ufike sehemu mimi mkali wa freestyle, lakini kumbe unatoa boko. Kwa hiyo nafikiri watu tuache tu wenyewe wachague, mashabiki wachague muziki mzuri na rapper mkali na nani anaweza freestyle na nani hawezi.
Kwenye uandaaji wa show, unapotaka kupanda stage au unapokuwa unaelekea kufanya show kwamba kesho nitafanya show, kuna siri gani hapa katikati ambayo huwa na
Nafikiri kwanza kufanya show, kwenda kwenye show, nafikiri waga namuomba Mwenyezi Mungu cha kwanza hicho. Lakini pia mimi sio mtu ambaye waga sana napenda kuizungumzia sana show kabla sijaifanya show. Mimi waga napenda sana kufanya show kuliko kuiongelea, unaelewa? Kwa hiyo kwa nafasi ambazo waga nazipata kwenye matamasha tofauti tofauti, nafikiri watu waga wanaona vile ninavyokuwa nafanya unyama. Ni kwa sababu kwanza nafanya kitu ambacho nakipenda, lakini cha pili naweza nikasema Mwenyezi Mungu kanipa talent, kwa sababu unajua hamna kitu kibaya kama unafika kwa watu unawaimbisha maelfu ya watu, unaelewa?
Yeah.
Alafu unakutana na A-list za wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya music. Kwa hiyo unakuta unawekwa katika hiyo A-list ambayo sasa wewe unakuta unawaza, je, kama kapangwa Mr Blue, kapangwa FDQ, kapangwa Stamina, kapangwa labda ni wa Mitego, inakuwaje mimi mwenyewe niko katika hiyo list na mimi mwenyewe naenda kufanya nini? Kwa sababu ukiangalia ni new generation ambaye sina ngoma hit ambayo usema kwamba hizi nitafika watu wataimba watafanyeje, lakini unakuta ukifika stage una perform vizuri, unafanya kitu ambacho ni kizuri ambacho kinakufanya sasa unapata na show nyingine. So naweza kusema nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini washukuru waandaaji wa matamasha, kwa sababu ukiangalia nimefanya matamasha ya Clouds, nimefanya matamasha EFM, nimefanya matamasha mengi mengi ambayo ni tofauti tofauti, nimefanya show zangu mwenyewe naandaa mikoani na nini na sehemu zingine.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kitu ambacho nakuwa nakifanya mwenyewe pia nazidi kujifunza kupitia zile shows, lakini nazidi kupata connection tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia hata hii dude ambayo nimechapa na BADDEST pia limetokea kwenye show, kwa sababu tumetengeneza ukaribu na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kwamba hizi shows Pia hata impact kwangu mimi, ukiachana kwamba umefika stage, ndio nimefika na ujasiri na nini, nimeperform, nimemaliza, ila unaona inanitengenezea mazingira mengine ya kuweza kusogeza mziki wangu na kukutana na watu ambao sikuweza kukutana nao. Kwa hiyo shows zinanikutanisha na watu pia, lakini pia shows zinanifanya mimi mwenyewe nakuwa jasiri, naendelea kuweza kufikiria ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya ambacho ni kikubwa zaidi. Yeah.
Wewe tukimtoa Baisa, ni moja kati ya wasanii ambao huwa wanaanzishwa show, yani inaweza ikatokea show ukaanza, lakini ukawa na vibe kubwa, yani usihofu kwamba unajua kuna ile wasanii wanamwambia mi sitaki uniweke mwanzoni, mi nataka uniweke katikati, mi nataka uniweke mwisho.
Yeah, zipo sana.
Lakini tumeona kwa Mr. Blue mara nyingi sana unakuta kuna show ipo, kuna labda ni fiesta au ni mziki mnene, yeye anaanza, yani ile tu show imefunguliwa ile kagizagiza kameanza, anapanda ana perform na anaondoka na kijiji. Kwako pia imekuwa hivyo. Huwa haikukati pale unapoanza kwenye show, lakini ukapata mafanikio makubwa ya kuamka na watu.
Cha kwanza ambacho mimi ninachokifikiria ni kwamba unajua show ni kitu ambacho waga hakitabiriki, cha kwanza.
Yeah.
Alafu pia hamna kitu kigumu kama kuanza mwanzo, alafu hamna kitu kigumu kama kumaliza.
Kumaliza, yes.
Unanielewa? Hizo ni challenge ambazo ni kubwa sana ambazo sidhani kuna msanii ambaye anaweza akazivumilia au akawa na ule ujasiri. Lazima uwe na hofu kwamba la, sasa mimi ndo naanza, na maana unaangaliwa kwamba wewe ni kitu ambacho unaenda kutufungulia. Na mimi kabla sijapanda stage kuna mablazo wanakuja, oa, inabidi ukafungue, uonyeshe watu kwamba hii ni show, unajua, na kitu ambacho umekifanya kiwe ni kama mwanzo wa wasanii wengine. So ukipozesha show unakuwa kama umeipozesha show nzima, umeelewa eh?
Show nzima,
Na hicho ni kitu ambacho kwa kweli waga kinaniumiza sana kichwa, na nashukuru kwa sababu hizo ni nafasi ambazo always nilikuwa nikizitafuta, kwa sababu zinakupa challenge, zinakupa kuweza kuona kwamba okay, mpaka watu wameniamini kunipa mwanzoni, basi wanaamini kwamba mimi na kitu. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba nashukuru kwamba nikifika kweli nafanya kazi, kwa sababu siendi pale kushangaa watu, siendi pale kusema kwamba kwa sababu nimetoa ngoma basi naweza nikaimba tu nikamaliza.
Yeah.
No, mimi ni mtu ambaye waga napenda kutengeneza legacy kwenye muziki wangu ambao hata vizazi vijavyo, lakini mbeleni huko basi niweze kuwa ni mtu ambaye hata mtu akija kunitizama anajua huyu mtu ni nini anakifanya. Kwa hiyo huwa sipendi kwanza kupoteza fursa ambazo nazipata, na nashukuru katika wasanii ambao ni new generation, ni msanii ambaye napata support pia kati ya wale ambao wanapata support. So naweza nikashukuru kwa hilo, na nashukuru watu wote ambao tayari wanaamini uwezo wangu na wananipa shows ambazo zinanifanya na kuniaminisha zaidi kwenye industry kusema kwamba bana, kuna mtu anaitwa Rasco Sembo ana talent na anajua kufanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu ni show ambazo always waga ni kubwa na zinatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo lazima uonyeshe kitu. So wananiamini, wakinipa mwanzo, wakinipa kati, wakinipa mwisho, kote tunachinja, ni hivi.
Unaua. Sasa Aibu ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa kubwa.
Sure.
Imekuja na mafanikio gani ambayo sisi binafsi tunaweza kuwa hatuyafahamu?
Mafanikio ambayo yamekuja, unajua kila kitu ambacho unakuwa unakifanya lazima utegemee matokeo.
Yeah.
Yaani hata kama ni muuza karanga lazima ujue kwamba nauza hizi karanga, lakini najua kuna faida na kuna hasara. Lazima ukitoka lazima angalie bana, nimepata faida gani, nimepata shilingi ngapi, je, nifanye nini ili mtaji uweze kuwa mkubwa. Unanielewa? Kwa hiyo hata kwenye ufanyaji wa kazi zangu, hata ningeamua nikawa bodaboda, ningeamua nikauza hata biashara yote nikafanya tofauti na muziki. Nafikiri lazima ningekuwa na ile plan au ningekuwa na ule msingi wangu kwamba hiki kitu ninachokifanya je, kinaleta matunda au kinafanyeje au kinanifelisha, unaelewa? Na sidhani kama kuna mtu anaweza akafanya kitu ambacho akimlipi always, unajua, kwa sababu ukiangalia Rasco naishi kupitia muziki bro, nalala mziki, naamka mziki, unajua kila ninachokifanya ni mziki, umeelewa?
Ni muziki, yes.
Kwa hiyo siwezi nikasema mziki haunilipi au kitu ninachokifanya kinilipi, kutokana na hapa nilipofika. Ni sehemu ambayo binafsi mimi ina deserve kunipa kila ambacho nakipata. Kwa hiyo naweza nikasema Aibu imenipa mafanikio na namshukuru sana Bwana Widi Baddest ameweza kubless, umeona bwana.
Baddest.
Amepiga verse kali na ni ngoma ambao kwa sasa hivi kwa kweli ukizungumzia kati ya ngoma ambazo zimetoka kati ya wasanii ambao ni new generation. Mimi napenda sana kuzungumza new generation kwa sababu ndo kizazi changu.
Ndio kizazi chako.
Kwa hiyo kati ya ngoma ambazo zimetoka huwezi kuacha ngoma yangu. Hicho ni kitu ambacho nakishukuru. Ukiangalia TV kati ya ngoma ambazo zitachapwa za new generation huwezi kuacha kuiona ngoma yangu.
Yes.
Iwe ni TV TV. Ukifika katika watu ambao wanazungumziwa huwezi kuacha kunizungumzia. Hicho ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kinanipa nguvu kuendelea kutoa ngoma ambazo ni kali zaidi, kuendelea kuaminisha watu ambao tayari washaniamini kwamba Rasco ni mtu aina gani, Rasco sasa hivi kaachia ngoma kali, je, what is next? Mimi waga napenda sana kuifikiria next kuliko ile iliyopita, kwa sababu nawaza huko napoelekea, je, patakuwaje?
Yes.
Unaelewa? So ni kazi ambazo waga zinanipa challenge cha kwanza, lakini cha pili, kila kazi ambayo waga natoaga ina impact yake. Ukiangalia kwenye yale mastori yangu ya Pendo, Piga Mungu Baba, Inspiration, huwa ina matokeo yake. Na mimi always napenda kuwaimbia watu wote. Umeelewa? Napenda kuimbia rika la aina yoyote, awe mkubwa, mdogo. Napenda kila mtu afurahie muziki wangu, apate ujumbe. Ukiangalia Goma la Pendo liliweza kuwa inspire vijana wengi, umeelewa? Hadi wengine ukaona kabisa kwamba wanapita katika nyayo zangu, wanachapa magoma ya inspiration kama yale. Kwa hiyo nikaona kama new generation yangu kama na inspire, sio vibaya, unajua.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru.
Arrangement ya video ilikuwa kwako au kwa director? Maana inaonekana ni moja kati ya ngoma ambayo imeinvestiwa kwenye video. Kuna comedian mle, kuna nini, kuna vitu vingi sana vimefanyika mle.
Kwanza kabisa, unajua mimi nikiwa naandika hata audio yangu, nikiwa naandika ngoma yangu lazima mimi niwe na picha ya video mapema, tofauti na vile kabla sijamfuata director kumwambia bana kuna goma, kuna hiki na hiki.
The video kichwani ya.
Kwa hiyo waga nina zile ideas mapema kabla sijaenda kwa director, lakini wazo langu nikilifikisha kwa director basi yeye anaweza akaliboresha zaidi, lakini always waga naanza mimi afa nafuata director.
Okay.
Yeah.
New generation wana kitu ambacho wanalaumu sana, lakini kwa upande wako naona ni kawaida. New generation wanasema brothers ambao wametangulia kwenye game wanawabania sana, yani collaboration zile ukute labda Rasco na Belle 9, umeona kwa new generation wengi vitu kama vile havitokei. Changamoto zinakuwa nini?
Nafikiri bro, sidhani kama hata kuna sehemu ambayo huwezi kubaniwa. Yaani unajua kulalamika sometimes kuishe. Kwa sababu we ni mpambanaji, unaamini una muziki mzuri, unaamini kuna Mungu, unaamini kuna muda. So unalalamika nini? Bro, mimi nikianza kulalamika hapa, mimi kuna wasanii wamenikunjia kibao tu. Mimi nishakutana na vitu kibao kwenye muziki wangu. Ningekuwa nasema kwamba kila nikikutana media nalalamika, kila nikikutana na mtu nalalamika, nafikiri ingekuwa ninaitwa msanii mlalamikaji. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sasa ifike wakati tuache kulalamika, tufanye kazi.
Sawa sana.
Wewe mtu kakukunjia, yeye kafikaje? Unaangalia okay, yeye ni binadamu kama wewe, ana talent kama wewe. Fanya kitu ambacho yeye mwenyewe kitamfanya hadi akaamua sasa kukusupport au watu wakupa nafasi. Kwa sababu always mimi bro, sikufichi, ukiwa na muziki mzuri, ukiwa na kazi nzuri, watu wanakupa nafasi. Sidhani kama kuna mtu atakubania, unaelewa? Na kama Mungu akipanga bana inakuwa hivi, inakuwa hivi. Kama mpango umepangwa hivi, umepangwa hivi. Muda wa Mungu mimi ndo naamini ni sahihi zaidi. Kwa sababu tukisema tulalamike, tutoleane kashfa au vipi kwamba mimi sisapotiwi, sidhani kama kutakuwepo na mziki. Mwisho wa siku tutakuwa tunafanya beef sasa. Yaani wewe unafanya mziki kwa sababu ya beef.
Yeah.
Unakuwa na beef za ajabu ajabu, hata ukiandika ngoma unamwaza mwanao ambaye amekukunjia, unaanza kumchana. Kwa hiyo nafikiri ifike muda tuache kulalamika na tufanye kazi.
Hey, wewe ni hatari.
Yes, kwa hiyo wapo watu wamenikunjia, lakini binafsi mimi naona kama ni changamoto na ni challenge, lakini mpaka leo hii, mpaka nimefika hapa, tunakutana nao, tunapiga story na wengine nishafanya nao kazi. Kwa hiyo unaona hata kulalamika inakuwa haisaidii, kwa sababu wewe jitafute, pambana, acha kulalamika. Pambana, toa kazi nzuri. Yes.
Una invest sana kwenye video.
Yeah, sure.
Tukiangalia Slay Queen, tukaangalia pia ile goma la aibu, umeona, tunaona kabisa uwekezaji mkubwa. Kuna management au kuna mabro ambao wana support kufanya kila kitu, au ni wewe tu unajikusanya unasema yani mimi natakiwa nifanye kitu kwa level fulani hivyo ndio ni kubwa?
Kwanza naomba kuwashukuru Watanzania. Cha kwanza naomba kushukuru media na mabraza ambao Wanaamini katika mimi, wanaamini katika uwezo wangu, wanaamini katika kazi zangu ninazofanya, kwa sababu mimi ni mtu ambaye bro, nakwambia ukweli, mimi ni mtu ambaye napata support tu, lakini kutoa pesa ipo, lakini hautoi pesa kama vile unavyokuwa una management.
Mm. Mm.
Mimi nashukuru madirector wananisupport. Director Chris namshukuru amejitolea kunisupport kwenye hii video, umenielewa. Kuna msanii Baddest pia Blaza akasupport.
Yeah, yes.
Kwa hiyo unaona kabisa mimi ni mtu ambaye na wablaza tu ambao wananisupport na wanapenda kitu ambacho nakifanya.
Mm.
Na always unajua uwezi ukasema umeenda mwenyewe kaka, hiyo haipo.
Yeah, sure. Hayupo hiyo na watu ya sure.
Lazima uondoke na watu. Umeona bwana? Na watu ndo naweza nikasema ndo nguvu. Kwa hiyo mimi na watu bro, sina management, na nashukuru kwamba kile ninachokifanya watu wanakiona na wanakisupport kwa nguvu zote. Mimi sijawahi kujuta kuweza kukutana na watu, sijawahi kujuta kukutana na mablaza media. Watu wanasupport sana muziki wangu.
Views. Wewe ni msanii ambaye unaimba na watu sana unapoenda kwenye show. Ni namna ambayo yani ni namna ambavyo unajua kuperform na kuimba na watu au ngoma zimeenda mtaani? Swali la kwanza. La pili, watu wanaimba na wewe sana kwenye show, lakini wale watu ni wengi, yani una halaiki kubwa ya watu, lakini ukirudi kwenye YouTube, umeona kwenye viewers, kwenye streams, una watazamaji ambao hawadeserve ule ukubwa wako. Changamoto ni nini?
Nafikiri ni maswali mawili lakini naweza nikajibu kwa wakati mmoja kwa sababu ni lile lile.
Wakati mmoja, yes.
Mimi naona mimi kwanza ni msanii ambaye siishi kwa viewers. Yaani siishi kwa view, unaelewa? Naishi katika mifumo ambayo mimi ni tofauti na wasanii wengine wanavyoishi.
Ndio.
Nikisema niishi kwa viewers bro, nitapata stress. Na always mimi ni mtu ambaye waga siwekagi sponsor kwenye muziki wangu. Yaani hata Instagram sijawahi kusponsor kitu changu, YouTube sijawahi kusponsor, unaelewa? Na sidhani kama nitaishi katika hiyo mifumo. Of course ni biashara, lakini bado sijafikiria kuishi katika hiyo mifumo kwa sababu mimi bro nahitaji watu real. Umeelewa? Wakiview hata watu 10, 15 wananitosha, naona kwamba okay, sasa hivi wameview 15, next time wataview 30, next time ndio kitu ambacho kinatokea.
30, yes.
Hata ukiangalia hata followers zangu za Instagram, kila nikiachia project inakuwa ina impact yake, ina muda wake, umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kila kazi nikitoa inakuwa inanipa matokeo mazuri, inanisogeza sehemu. Kwa hiyo mimi siishi kuangalia kwamba kwa sababu fulani amepata viewers wengi, basi mimi kwa nini sijapata viewers wengi?
Sasa
Kuna watu bro, mimi naweza unaweza ukawaona tu Instagram au ukawaona YouTube. Hata Instagram unakuta mtu ana followers mpaka 700,000, lakini sio maarufu.
Yeah, sure.
Umeelewa? Hajulikani. Lakini kuna msanii ambaye anajulikana, ana followers hata 200, umeelewa? Au mia ngapi, lakini ukiingia mtaani anapiga show, anafanyeje?
Yeah, sure.
Leo hii unaweza ukamsimamisha msanii wa Singeli ambaye ngoma yake karekodi, unaweza kukuta hajarekodi kwa ile hela ambayo sisi tunarekodi, lakini karekodi kwa kungaunga, misaa ya kungaunga toka mtaani, lakini ana hit kuliko wewe ambaye unaweka ukwasi hela.
Kuliko wewe ambaye umeinvest.
Kwa hiyo unachoangalia mimi zaidi naangalia sana mtaa. Mtaa unapokea vipi kazi zangu? Mtaa unaongea vipi na mimi? Mtaa, je, kazi zangu zimefika, zimefanyaje? Hicho ndio kitu ambacho nakiangalia. Na mimi bro, nina watu wengi sana mtaani ambao wananipa feedback kuliko watu wa YouTube.
Kwa YouTube.
Kwa sababu YouTube naweka of course kwa sababu tunatakiwa kwa YouTube. Lakini mimi sio mtu ambaye naishi sana YouTube. Mimi ni mtu ambaye naishi katika hizi digital platforms zingine tofauti na YouTube. Naishi mtaani sana. Kwa hiyo napata feedback mtaani. Kwa hiyo ngoma zangu nashukuru kwamba zinaenda mtaani. Ukiangalia msanii Baddest, sasa hivi ukitaja kati ya wasanii ambao ni A-list huwezi kumwacha Baddest. Ni msanii ambaye ukiangalia kuna watu wanapiga viewers milioni 1 na ni marapa. Lakini anacheza kwenye mia ngapi, laki ngapi hivi, lakini ni msanii ambaye ana hit na anafanya ngoma kali na zinaimbwa mtaani.
Yeah. Ana hit ya sure.
Lakini kuna watu wana follow, wana viewers wengi tu, lakini ngoma zao hazifanyeje? Haziendi. Kwa hiyo inafika wakati tusidanganye watu. Yaani tusiwadanganye mashabiki zetu. Tufanye kitu ambacho ni real ili kuweza kukutengeneza hata wewe mwenyewe, kwa sababu mimi leo hii nikipata viewers labda 2000, baada ya muda akapata viewers 5000 ambao ni real, najiona kabisa kwamba okay, nasogea, watu wanaona nitachelewa lakini nitafika. Kwa hiyo sipendi shortcut. So mimi ni mtu ambaye naenda sana mtaani kuliko huko mitandaoni.
Okay.
Yeah.
Let's go to turudi nyuma kidogo kwenye new generation na vitu kama hivyo. Project nyingi ambazo zinahusisha new generation, yani zinazohusisha new generation, wewe ni moja kati ya watu ambao lazima wawepo, yani wewe na Kontawa ni watu ambao lazima muhusike kwenye project za new generation. Mnaamini sana kwenda na vijana wenzenu wale wadogo wadogo kuliko kujichanganya sana na wasanii ambao ni wakubwa kidogo.
Wasanii wakubwa tunajichanganya pia, hasa ni mablaza. Lakini nafikiri sasa hivi new generation tuna mifumo tu tofauti. Yaani tuna vitu vyetu ambavyo naona kabisa tunakuja navyo, kwa sababu kwanza tunasapotiana, tunakubaliana kwenye maproject mengi tunakuwa wote, umeelewa?
Ndio. Wote, yes.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho tumeona kilikuwa kimemiss kwa mablaza zetu. Ni watu ambao tulikuwa hatuoni huo umoja, tulikuwa hatuoni hivyo vitu. Lakini sasa hivi hata new generation pia hata wao kuwa na bifu wao kwa wao imekuwa ni mara chache sana, kwa sababu tumejikuta wote tunakuwa karibu, tunashirikiana kwenye kazi, na ndio maana unakuta utakapomzungumzia Kontawa, utamzungumzia Rasco, utamzungumzia rapa mwingine, utamkuta Bando, yani utakuta watu tofauti tofauti.
Mara chache sana, yes.
Kwa hiyo kinachokuja ni kwamba sisi tusapotiane, beef hazijengwi, umeelewa?
Yeah.
Ukiangalia wenzetu hata wa Nigeria wanatengeneza beef lakini ni wana, umeelewa?
Ni wana, ni familia.
Wanashirikiana kwenye kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri tufanye kazi kuliko kuchukiana sisi kwa sisi.
Kuchukiana. Okay. Rasco, naomba nikuulize swali ambalo nakuulizaga mara nyingi sana napofanya interview na wewe, na akaunti yetu ya nyuma imecollapse kidogo channel yetu. Kwa hiyo kuna vitu baadhi ambavyo nitahitaji nikuulize uviwekee ufafanuzi, japokuwa ulikuwa umevizungumzia mwanzoni. Nafahamu wewe ni msanii ambaye una asili ya Mwanza, lakini umezaliwa Musoma, pia una asili ya Bukoba kama sijakosea. Lakini Mwanza ni home, yani ni sehemu ambayo imekulea, umekulia, umefanyia mishemishe. Ni kwa nini wasanii wa Mwanza wamekuwa wamedrop sana? Yani kwenye kiwanda cha muziki ukizungumzia wale wasanii ambao wanafanya vizuri, wasanii wa Mwanza wengi wamepotea.
Unajua kupotea kwa mtu bana, hiyo huwezi kuipanga, kwa sababu hiyo nafikiri hapo tutakuwa sasa namuingilia mtu katika mipango yake zaidi. Lakini mimi nafikiri mtu anavyoamua kuwa kimya au kutoachia kazi mara kwa mara, nafikiri ni mojawapo ya mipango yake na mishe zake ambazo anazifanya. Mimi siwezi kumlazimisha mtu kwamba oya toa ngoma labda mara kwa mara au kwa nini unakuwa hivi, kwa nini unakuwa hivi. Sisi ni binadamu, tumeumbwa tofauti tofauti. Ila ambacho nakiona ni kwamba kati ya wasanii ambao tumetokea kanda ya Ziwa, siwezi nikazungumzia tu Mwanza, kanda ya Ziwa, wengi wao kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna ule ukaribu au ushirikiano, lakini pia ni watu ambao tulikuwa ni wagumu sana kupokea mawazo mapya kwenye vichwa vyetu, hata ushauri ilikuwa ni ngumu. Tulikuwa tunaamini kwamba sisi ni wakali, kwa hiyo mimi kama ni mkali sitaki ushauri bana, mimi ninachokifanya nakiamini ndio hicho hicho, umeelewa? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea, lakini kikubwa ni kwamba imefika muda tukaanza sasa kupokea mawazo mapya, tukaanza kupokea ushauri, ndo sasa unatukuta ndo sisi new generation, unakuta wakina Manengo, kuna wasanii wengi wakina Bando, wakina Nacha, wapo wasanii ambao wanatokea kule ambao unakuta hata kama tupo karibu, kama kuna mtu anakuzungumzia vibaya basi una tatizo naye. Lakini naona kabisa kwamba sasa hivi kuna kitu kama ushirikiano, na nashukuru kwamba sasa hivi tumekuwa ni watu ambao pia tunajitoa sana kwenye vitu vingi, tunapambana. Lakini huwezi kumshawishi mtu au kumlazimisha mtu abadilishe tabia yake, hiyo ni ngumu. Lakini mimi nashukuru kwamba mimi watu nakutana nao tunasapotiana, wasanii wa Mwanza tunasapotiana, media zinasupport, zinatupa nguvu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hiyo.
Wanaongea mtaani na media baadhi zinasema kwamba wasanii wa Mwanza asili yao wengi wana kiburi, yaani asili ya wasanii wanaotokea Mwanza wana kiburi. Tukimzungumzia mtu mfano tu watu kama kina Baraka the Prince, japokuwa ukiwa upo naye close unaona kabisa mbona sikioni kile kiburi, lakini ukija sasa huko mbele wanakwambia wasanii wa Mwanza tatizo wana kiburi, ndio maana wote ambao walikuwa wapo pale wamefika sehemu ambao ni nzuri hawapo, umeona. Na tukiangalia wasanii ambao wanaiwakilisha Mwanza kwa sasa hivi ni wachache kabisa, yaani inawezekana ni wachache au hawapo.
Mimi nachokiomba ni kwamba kama kuna mtu, kwa sababu unajua kama inazungumziwa lazima utakuja utaambiwa tu, umeona, utakuja utaambiwa kwamba oya Bana hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Umeona? Yaani lazima tu utasikia hayo maneno, ni lazima utayasikia. So kama mtu umeshasikia hayo maneno, nafikiri ni muda sasa kujirekebisha. Unajua? Ni muda wa kuangalia sasa hivi una focus wapi, unafanya nini, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya ili watu waweze kuweza kwenda na wewe sawa, kwa sababu kila kitu kinahitaji discipline. Bro, mimi nakwambia ukweli. Kila kazi, muziki wetu tunaofanya unahitaji watu. Umeona? Na watu ndo hao ambao wanakusemea vibaya. Sidhani kama kuna mtu atakusupport. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba niwaombe kama kuna wasanii wenzangu ambao tunaiwakilisha kanda ya Ziwa vyema kabisa na wanajijua kwamba wana kiburi, nafikiri ningewaomba tu tuwaache, tuwe na respect. Mtu unaweza kuwa na kiburi, lakini kuna sehemu ambazo huwezi kuwa na kiburi.
Yeah.
Unaweza ukawa na dharau. Hakuna binadamu ambaye ameumbwa bro ambaye hana dharau, ambaye hana kiburi.
Anadharau hiyo shit.
Kila binadamu ana hivyo vitu, ila sasa una maintain, unajua namna ya kuishi na watu na nini. Vitu vingine tunavikuta duniani tunajifunza.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tuishi humo, yani tusivimbiane, umeona bwana, tupige sana kazi, kwa sababu ukiangalia kweli kabisa Mwanza wasanii wengi tumekuwa tuko nyuma sana. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi naona kama tumekuwa na nguvu, tunapambana, ambao naona sana new generation, kwa sababu new generation mimi ndo nimeamka nayo, au wengine sikuwa nao, sijakuwa nao na sijui mikakati yao ilikuwa vipi, lakini mimi nazungumzia sana watu ambao nakuwa nao, naona wako poa na wanafanya kazi poa na tunawakilisha mkoa wetu vizuri.
New generation. Koyo ni mwanao.
Kwa brother.
Ni tunaweza tukamgusia kidogo, yuko wapi, anafanya nini, atuone project na vitu kama hivyo.
Hiyo sasa katika project ni mipango yake, lakini kwa ni brother ambaye tunapigiana simu, tunajuliana hali. Ni mtu ambaye anaamini sana katika talenti yangu na mimi pia naamini katika talenti yake, na ni msanii mkali, rapper mkali tu, umeelewa?
Sana.
Na ni muziki wake unaishi, umeelewa? Kwa hiyo hata akiamua leo anatoa ngoma au kesho, nafikiri watu watasikiliza kwa sababu tayari ana njia yake na ana watu wake tayari ambao anawatengeneza na ashawatengeneza. So nafikiri ana muziki mzuri, ana vitu vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi mipango yake mingine sijui, lakini mimi nawasiliana naye, tunawasiliana na wewe, namuuliza sababu mimi pia ni shabiki yake. Kwa hiyo namuuliza mbona kimya, kwa hiyo jibu linalokuja kwamba soon anaachia kazi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatokea.
Okay. Tutegemee nini kwako sasa hivi? Tumeona ma collaboration, umetupa nyimbo karibia mbili, zote zimetoka ni collaboration zinafuatana.
Yeah.
Tunategemea ma collab zaidi, tunategemea mipango mingi zaidi, au inakuwaje? Tutegemee nini kwenye career yako?
Nafikiri mtegemee tu kazi. Unajua, wasitegemee kiki, umeona, wasitegemee uongo, wasitegemee viewers za mchongo, umeona bwana.
Yeah. Za kucheat.
Wategemee tu vitu ambavyo ni real, wategemee kazi kazi kama Mandonga mtu kazi au vipi?
Unaamini kuna viewers wa kucheat, yani kwamba kuna wasanii ambao
Mimi naamini bro, kwa sababu unaweza ukakuta mtu kapiga viewers hata ndani ya siku tatu, hata kapiga 20K, lakini mwezi unakatika yuko pale pale. Kama kaongezeka labda 3K 4K, umeona watu 3000 4000, lakini imagine wewe ndani ya wiki unaaminisha watu umepata watu labda 100,000, lakini baada ya wiki tena hamna. Ina maana kama ni wiki mbili inabidi upate watu hata 200,000, baada ya wiki tatu labda upate watu 300,000 waongezeke, lakini unakuta ukipiga 100,000 unaganda pale pale.
200,000, ya.
Kwa hiyo unaona kabisa hii ni viewers za kucheat. Mimi binafsi naishi katika real ambayo mimi binafsi naamini katika kitu ambacho nakifanya, si fake na sijawahi boost katika muziki wangu. Kwa hiyo mimi napenda sana kufanya kitu ambacho naona kwamba nguvu yangu iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa. Kwa hiyo tutoke huko sasa hivi tuishi kwenye real. Mashabiki zangu waendelee kusupport muziki mzuri, kusikiliza kazi nzuri, kwa sababu kuna vitu vizuri pia ambavyo vinakuja. Kuna album hapo mbele zinakuja na kuna collaboration ambazo zimefanyika ndani na nje ya nchi pia.
Okay.
So waendelee kusupport muziki wangu.
Okay. Tupo Cutting Master Barbershop, moja kati ya kiwanja ambacho ni chenu Master.
Yeah, napenda kunyoa sana. Yeah, kiwanja changu hii.
Yeah, okay.
Yeah.
Bwana, tunashukuru kwa time yako Rasco. Next time tukikuhitaji Blossom zitaita.
Yeah, nashukuru support.
Cha mwisho.
Cha mwisho bana, nashukuru sana, nawapenda mashabiki zangu. Lakini pia goma langu jipya na Baddest Aibu limetoka, kwa hiyo digital platform linapatikana kote, lakini pia YouTube tayari video limetoka, Chupa Kali. Unaona bwana, sasa hivi naweza nikasema dunia imekuwa kubwa sana, kwa hiyo tuko katika Boomplay, mitandao mingine ya kuuza muziki, hivyo napatikana kama RASCO SEMBO.
Okay.
Yeah.
Hii ni EMP Digital, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.